Sasa mambo ya miwani kama hivi. Bosi wangu, nashukuru.
This week mastaa kike wa Bongo wamejiachia na fashion ya miwani, na sio miwani tu, ni miwani za ajabu kwelikweli. Unajua hapa Bongo kuna kitu kinaitwa trend. Yaani star moja akianzisha jambo moja la kifashion, basi mastaa wengine huko nyuma na wao lazima wataiga, watapita nao huo mtindo. Kama Irene Uwoya alianza hii fashion ya kuvaa miwani za ajabu. Ukiscroll kwenye peji yake, ukipita huko chini utakutana na miwani ambazo zinafurahisha kwa kweli. Zipo kwenye maumbo tofauti tofauti. Kuna miwani ambazo zina mionekano mpaka ya boti yani. Kwa hiyo sasa hivi ikaja kwa trending na mastaa wameanza kuvaa. So hapa tuangalie kwenye list na tunaanza na huyu Irene Uwoya, ambapo miwani yake kama unavyoona hapa, yani hii miwani imekaa kama darubini, sijui unaweza ukaiweka kwenye muonekano aina gani, lakini ni miwani ya ajabu kweli kweli. Na hiki kitu sio kwamba ni kigeni kwake. Ukiscroll ukishuka chini kwenye page yake ya Instagram utaona version za miwani ambazo anazivaa. Of course yeye mwenyewe anaona kama fashion, lakini huku nyuma wananzengo wanabaki na tumbo likiwauma kwa sababu wanacheka sana kutokana na fashion zake. Kama hii haina glasi, lakini unaweza kuona kuna miwani ambazo anazivaa zina mpaka umbo la saa, lina mpaka umbo la samaki. Kwa hiyo Irene ndo ambaye ameanzisha hivi vitu, ni kama wakaunda ameupania sana. Kwa hiyo wiki hii ndo ametupiga sasa tukio na miwani hii ambayo unaiona hapa. Yeye mwenyewe kwanza amejishtukia, unasikia hapo nimekuplayia mwanzoni, akishangazwa na umbo hilo la miwani ambayo ameivaa. Hata ukipita kwenye comment utaona namna ambavyo watu wanasema hii miwani ni noma sana. Kama Jack Ngopa aliandika, pacha hii mimi na wewe tu tunaelewa na wajanja wachache sana. Huyu akamwandikia, unatutisha, ila madam ipo siku tutakuja kuvaa mabati usoni. So unaona namna ambavyo watu wanafurahi hizi version style zake za miwani ambazo anazivaa. Kwa hiyo Irene Uwoya tumeanza kumtazama, ametisha, amependeza, japokuwa miwani yake ni ajabu kweli kweli. Mwingine ambaye ameingia kwenye list baada ya Irene Uwoya kumtazama, Muna Love. Pia kama utakuwa umemfuatilia Muna, yeye pia staili zake za miwani zinafurahisha sana. Sasa ukiangalia hii miwani yake ni kama wale waigizaji wa horror movies, zile movies za ajabu ajabu au zile movies za kina Avengers, kama utakuwa unafuatilia, ndio miwani ya aina hii. Upande mmoja una saa kubwa ile kama saa ya Uingereza, then upande mwingine kuna glass kubwa kweli kweli, ni kama miwani ya mechanics, lakini ndo fashion tena, tutafanyaje sasa? Kwa hiyo Muna ameiposti hii picha sio muda mrefu, ni kama masaa 7 hivi aliyopita, na yeye ni kama Irene Uwoya kwenye swala zima la version za miwani. Sasa sijui kama Irene Uwoya ameiga kutoka kwa Muna, kwa sababu Muna na yeye ana balaa yake pia. Ukiscroll kwenye page yake utaona miwani ambazo anazivaa. Unaona miwani kama hii, kama Batman anakuja anakataa. Then unaweza ukashuka chini unaona miwani ambazo anazivaa zina muundo wa Tesla. Kwa hiyo Muna nadhani ndo mkali wa hizi kazi, alafu baadaye anafuata Irene Uwoya kwa sababu hiki kitu ameanza kukifanya kitambo. Ukipita kwenye peji yake ndio utaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Kwa hiyo Muna Love na yeye amevunja mbavu za wananzengo wengi kutokana na seli yake ya miwani. Of course hawa tunaweza tukasema kwamba ndio waanzilishi miwani, kitu ambacho kinanivutia zaidi. Lakini kwa Muna, yeye huaga anazivaa hizi miwani kifashion zaidi. Akivaa miwani aina fulani, basi atahakikisha kwamba nguo ambayo anaivaa inaendana na staili hiyo ya miwani. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo inaonekana hapa. Of course hii ndio imeniacha hoi zaidi na ndio ambayo imemfanya aweze kuingia kwenye hii list siku ya leo. So ukimzungumzia Muna Love basi inabidi utambue kabisa huyu ndio chizi au kichaa wa miwani kwa mastaa wa kike hapa Bongo. Kwa hiyo Muna ameingia, tumemtazama hapo kwenye listi. Anashika nafasi ya kwanza kabisa, au sio? Baada ya kumtazama Muna, mwingine ambaye ameingia kwenye listi this week ni Mimi Mars. Mimi Mars sasa yeye kwa upande wake miwani yake haikuwa ya ajabu sana, japokuwa kitu ambacho kimemfanya ameingia kwenye listi ni kutokana na namna ambavyo amependeza na hii style ya miwani. Kitu ambacho kimenivutia zaidi aina ya nywele ambayo ameweka, alafu vazi ambalo alivaa lilikuwa linaendana kabisa na mtoko wake wa miwani. Unajua Mimi Mars ni kama dada yake Vanessa Mdee, ni watu wa fashion sana. Kwa hiyo Linapokuja swala la fashion hajawahi kutuangusha kabisa. Miwani yake ni kali sana, lakini uajabu wake ni namna ambavyo imekaa hapa katikati. Tumezoea kuziona miwani hapa katikati zinakuwa zinapita kimstari, lakini yeye ni kama imepinda huko juu. So ni aina ya kipekee ya kitofauti, lakini imekaa kifashion zaidi. Kwa hiyo anastahili kabisa kuingia kwenye list. Nadhani utakuwa umeenjoy kumtazama Mimi Mars kwenye list hii, ambapo sasa hivi bwana ameamua kupunguza mwili wake. Kama ambavyo unaona mimi sasa hivi yupo kama Wema Sepetu, kama mwembamba, tofauti na nyuma kidogo alikuwa na mwili mwili. Sasa hivi kaamua kwenda na mwili wa aina hii. Kwa hiyo Mimi Mars ameingia kwenye list, tumemtazama. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata ambaye ameingia hapa ni Zailisa. Zailisa kwanza muda mrefu sana sijamuona akivaa miwani. Kwa hiyo mpaka amevaa na yeye anaenda na huu pepo wa mastaa kike kuvaa miwani za ajabu. So hii ndio picha ambayo aliiweka akiwa amevalia miwani. Of course alikuwa katika mazingira ambayo yanaruhusu kabisa, unaona kama kuna kijua fulani hivi kinapiga, na miwani ambayo alikuwa ameivaa inaweza kuzuia jua ukaangalia vizuri mbele. Alikuwa amependeza. Of course sasa hivi Zailisa amejipata bwana. Yaani kuna namna anaonekana, achana tu na miwani, fashion zake, ngozi yake namna ambavyo imegrow right now. So ni mtu ambaye amekuja kuwa wa kitofauti na wa kipekee. Anaenda kwenye zile 5 star, zile hadhi za nyota 5, wale mastaa ambao wana hadhi ya nyota 5. Kwa hiyo Zailisa ameingia kwenye list, tumemtazama na hii ndio miwani ambayo ameivaa ambayo imemfanya aingie kwenye list yetu. Kwa hiyo baada ya kumtazama Zailisa ambaye ameingia, pia mwingine ni Gigy Money. Gigy bana, kwanza ni mtu wa drama, yani kwenye kila listi usipomweka basi utakuwa unamkosea. Hii ndio miwani ambayo ameivaa ndani ya wiki hii, na kama unavyoona alikuwa yuko zake club, ana party kama kawaida yake, weekend au sio weekend. Ni mtu ambaye anapenda ku have fun, yani lazima atoke akaball afanye vitu vingine pia. Kwa hiyo Gigy kutoka usiku bila miwani ni kitu ambacho hakiamini kabisa. Hii ndio miwani ambayo ameivaa ndani ya wiki hii kama ambavyo unaiona hapo, akiwa kwenye mtoko kinyamwezi zaidi, na kitu kikubwa alipendeza sana, anavutia sana. Kwa hiyo Gigy kaingia kwenye list, tumemtazama akiwa na vigezo vyote kabisa ambavyo wewe unahitaji kuviona. Wa mwisho kabisa ambaye anaenda kutumalizia list yetu, japokuwa peji yake sasa hivi imekuwa kama ya CCM, yani kaposti yuko juu mpaka unashindwa kuelewa sasa hii ni peji ya CCM au ni peji ya star ambaye tunamtaka hapa tumwangalie na style yake ya miwani. Unaweza kuona hii ndio miwani ambayo amevaa. Of course ilikuwa na glass brown na rangi yake ya ngozi vilikuwa ni vitu ambavyo vimeendana. Suti yake ilikuwa ni kali, kwa hiyo amependeza sana this week na hii fashion ya miwani. Nimependa aina ya suti na namna ambavyo alipangilia style ya nywele yake. Kwa hiyo Judith kapendeza na kuonekana kwenye mtoko wa kipekee kabisa, na ndio ambaye anatufungia list yetu siku ya leo. By the way, page yake imekuwa ya CCM sasa hivi, unaona uko juu namna ambavyo anaposti. Kwa hiyo Judith aendelee tu kupiga hizi miwani na iweke vizuri page yake ili tusipate tabu kuangalia post kama hizi, au mnasemaje wananzengo? So hiyo ndo list ambayo nimekuwekea hapa. Ni yupi ambaye amekosha na yupi ambaye amekufurahisha zaidi na style yake ya miwani siku ya leo?